Jonathan Ikangalombo Kapela amempima umri Zimbwe.
Ikangalombo. Mzee wa kudribble mara tatu si mbili.
Hadi Zimbwe akataja umri wake sahihi. Zimbwe unajua ameingia anacheza kidogo pale, ametoka anachechemea.
Oya, amkosi.
Ah, Jonathan Ikangalombo Kapela juu pale sasa.
Kawakimbiza sana.
Tony Talasi mwenyewe bwa mdogo miaka 20.
Kawatia mara mbili.
Yaani ni timu ambayo yani technically wako vizuri mno. Yaani ni timu ambayo ya, karibuni kwenye after review.
Ya. Kama
Tunaenda kureview mawili matatu yaliyotokea leo, ukizingatia ni sikukuu ya wananchi, siku kubwa kwa wananchi, Yanga Day. Tunaenda kuangalizia kuanzia utangulizi, burudani show ya mpaka tamati yenyewe, ambapo ni mchezo ambao umemalizika kwa Young Africans kupoteza kwa goli 2-1 dhidi ya Aigle du Congo, mchezo ambao ulikuwa mkali sana. Yes, karibuni sana kwenye show yetu.
Wewe nani?
Mimi ni Batani, Bata Batani, Bata Fimbi. Yes, ya, nipo na
Wanamuita Ibrahim Jabbar.
yes, wamenibatiza jina bana.
Hawezi kujisifia mwenyewe, kwa hiyo ndo tunamsifia.
Yes, kuna jina wamenipa leo.
Yeah, msimu uliopita alikuwa anaitwa Nabi Kamara ambaye hajui position yake.
Nabi Kamara. Yes.
Anacheza kama winga.
Jana baada ya Simba Day wakaniita Ibrahim Jabari.
Ibrahim Jabbar.
Kuna jina wameniongezea sasa hivi wananiita Manu Bola.
Manu bora. Maana alisema baada ya game atapewa jina jingine.
Nitapata jina lingine.
Yeah, ameshapata.
Sasa hivi wananiita Manu Bola.
Sawa sawa.
Ya, mtu ya Kongo.
Sawa sawa.
Kabisa.
Unanikabidhi mic?
Karibu.
Ah. Bwana, mchezo umemalizika. Mabonanza yote mawili yamekamilika. Bonanza la kwanza halina tofauti sana na bonanza la mwisho, kwa sababu majanti wa Kariakoo wote wamemaliza kwa staili moja.
Yeah.
Yani huku kwingine huku walikuwa vizuri kwenye sherehe, wako vizuri, watu wamefurahi, ila wakiondoka uwanjani wote wanakuwa wamenuna. Full time Young Africans ameacha Wakongo wakifurahi baada ya kukubali kipigo cha chuma mbili.
Yes.
Anyway, hayo mambo sio mengi. Mimi nataka kwanza tuangalie kwanza, umeona game?
Yeah, nimeiona vizuri sana.
Umeona game. Sasa mimi nataka tuanzie kwenye opponent ambaye Young Africans amecheza naye. Inawezekana watu wengi hawaijui Igo. Majina ya Kifaransa ni magumu. Hawajui opponent wa Yanga aliyecheza naye. Ni opponent wa aina gani Yanga amekutana naye leo kiujumla?
Kiujumla Young Africans siku ya leo amekutana na opponent bora zaidi, amekutana na opponent mshindani zaidi ukilinganisha na baadhi ya opponents ambao walikuwa wanawaalika kwenye siku ya wananchi. Leo ni kipimo sahihi kabisa cha Young Africans kwenye huu mchezo wa leo, kwa sababu wamekutana na timu ambayo ni Champions League material, timu ambayo ina experienced players, timu ambayo ina players wenye high technical quality, timu ambayo ina players wenye high IQ ya mpira wa miguu, timu ambayo ina players ambao wako very fit physically.
Yeah. Absolutely. Yeah.
Ukiangalia, yani wamekutana na timu ambayo hata kocha mwenyewe akikaa atasema kama nikijua nakutana na wapinzani wa aina hii inabidi niende vipi?
Yeah. Yes. Okay.
Yes, tofauti na kama angekutana na wapinzani wa rahisi wa rahisi ingemvimbisha kichwa kwamba nimeshamaliza.
Kwamba nina timu.
Lakini kwa kuwa amekutana na mpinzani wa aina hii, kuna kitu amekigain sasa hapo kwamba yes, ni wake up call kuelekea kwenye game zinazofuata.
Yeah. Okay. Okay.
Kwa hiyo all in all, Young Africans amekutana na mpinzani mgumu na ni mpinzani ambaye alikuwa very strong.
Yeah. Yeah. Very strong.
Yes, kuanzia mwanzo wa mchezo mpaka mwisho wa mchezo. Kwa hiyo tuseme itoshe kusema Young Africans alikutana na kipimo sahihi zaidi kwenye mchezo wa leo.
Okay. Umesema kwamba wala ile team opponent ambaye Yanga alikuwa anacheza naye wako na technical quality kubwa.
Yes.
Hilo neno huwa unalitumia mara kwa mara.
Ndio.
Ndio kitu gani?
Technical quality ni ule uwezo wa kiufundi wa mchezaji mmoja mmoja na timu kiujumla.
Okay.
Yes, ukiangalia kuanzia eneo la goalkeeping mpaka unafika kwenye striking.
Yes.
Yaani wachezaji wote hawaogopi mpira.
Yeah. Sio haui kama mkaa.
Yes. Yaani hauwi kama kaa la moto mikononi mpira.
Okay.
Yaani unakuwa ni ukitoka kwa mlinda mlango kuna pasi goalkeeper alikuwa anachokonoa pasi za ndani zile.
Yaani
Yes, hadi yani ile inaonyesha kwamba hana hofu akiwa anafanya kile kitu.
Yeah.
Kwa hiyo ni yes, ni ball mastering hiyo.
Very composed.
Yaani amemaster vizuri, ana control nzuri ya mchezo.
Okay.
Ma center backs wote wako very confident wakiwa na mpira mguuni, full backs as well, viungo ndo kabisa.
Yeah. Yeah. Ai.
Ukija kwenye wings ndo mama yangu, yani umeua umemaliza kila kitu.
Kiu.
Kwa hiyo unaona ni timu ambayo imejengeka zaidi kiufundi, kwa sababu tunasema Ili uweze kuexecute vizuri mbinu zako, obvious lazima uwe na wachezaji ambao they are more technical.
Yeah. Ndio.
Yani ile technical ability, uwezo wa kiufundi ule unakusaidia sana kutimiza mbinu zako kama kocha.
Yeah. Uwezo binafsi wa kiufundi.
So yes, that's why wanasema technique is a tool to execute tactic.
Yaani zinakuwa mtumwa wa mbinu. Okay.
Yes, kwa hiyo
Hapo umemwaga ung'enge baba.
ukiwa na uwezo fulani wa kiufundi itakurahisishia zaidi wewe kuweza kuitumikia mbinu yako au kufanya mbinu iwe rahisi, yani yes, kuitekeleza kwa sababu unao huo uwezo wa kukava hizo technical ability.
Yeah. Iwe rahisi kuitumia kufanyia kazi. Yeah. Okay.
Yes.
Yanga walikiona hicho ambacho yani walikuwa wana expect, walikuwa wanategemea kukutana na walichokutana nacho kwa mtazamo wako.
Nadhani kwa mtazamo wangu na kwa baadhi ya mashabiki wengi hasa upande wa Young Africans, sidhani kama walitegemea hiki, lakini mimi kama mimi nilifuatilia kidogo Aigle du Congo ya kutokana na profile zao, wachezaji wao, baadhi unaona kabisa ni wachezaji ambao wamecheza kwenye vilabu vikubwa.
Yeah. Yes. Yeah. Okay. Yeah. Yeah. Prolific.
Yes, ni wana profile kubwa.
Prolific.
Kwa hiyo nilihisi tu mchezo utakuwa ni mgumu, hautaweza kuwa mchezo rahisi labda kama watu wengi ambavyo walidhania, labda wali expect labda Yanga atashinda goli 2-3.
Okay. Walivyokuwa na
Hapana, nilihisi tu mchezo utakuwa mgumu kwa sababu ni timu ambayo imejengeka vizuri kimbinu,
Yeah. Ndio.
physically they are very fit. Yani ukiangalia maumbo yao, ukiangalia the way wanavyopambana uwanjani, wana kasi kubwa, wanajitoa, yani kabisa unajua kabisa hii ni timu shindani kwenye mchezo wa leo.
Yeah. Hii ni timu shindani. Okay. Kwa hiyo kwa mashabiki Asaki inawaka taa nyekundu. Yeah. Kwa mashabiki inawezekana hawakukiona hiki. Vipi kwa upande wa benchi la ufundi na wachezaji? Unafikiri walikuwa wanaona leo kazi ipo?
Kwa upande wa benchi la ufundi obvious, sidhani kama wanachukulia mechi rahisi.
Yeah.
Kila mechi kwao wataichukulia mechi kwa serious, isipokuwa ikishakuwa mechi ya bonanza, mechi hizi za matamasha, walimu hawaangalii zaidi matokeo.
Haiwezekani. Sawa. Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Okay.
Obvious inakuwa ni hivyo. Yaani hawaangalii zaidi mechi itaishaje, isipokuwa wanaangalia dakika ambazo watawapa wachezaji wao kuelekea kwenye mechi za kimashindano, mechi zinazofuata.
Yeah. Okay. Yeah.
So ikitokea hata wamepoteza, lakini anaona improvement, anaona timu imechezaje, anaona wachezaji fulani wamepata dakika kadhaa, wengine wameboost fitness yao, ukizingatia wanatoka kwenye pre-season, mazoezi magumu, bado wana ile fatiki, miili bado haijafunguka.
Yeah. Yeah. Hii bado imekaza.
Kwa hiyo wanaangalia zaidi timu imechezaje, tunatengeneza nafasi, tumeongeza kasi kwenye tunavyotoka kwenye progression yetu ya kwenda ku create chance.
Yeah. Tengenezo imefika. Yeah.
Kwa hiyo unaona ni benchi inawezekana walikuwa wamejiandaa vizuri, lakini umejiandaa vizuri, una mbinu zako. Je, wachezaji wako wapo tayari kutumikia hiyo mbinu?
Sawa. Sawa sawa.
Unakuta miili imewakataa.
Okay.
Yes, unaweza ukakuta akili nataka lakini mwili hautaki, au umezidiwa sasa maybe physical fitness na mpinzani, kwa sababu ukiangalia physically tu wale watu kwanza wana miili mikubwa, yani they are more powerful, ni magiants.
Akili nataka. Maybe. Yeah. Ni mijitu. Yaani Boka ndo mdogo pale.
Yani ukimwangalia Mohamed Hussein alivyokuwa anakabana na Ikanga Lombo, Zimbo ipo hapa, yule Manu Bola, yani ilikuwa muscular man, yani wote walikuwa yani very fit.
Shughuli mzee.
Yani ukiangalia warefu, ndio maana hata kwenye crosses Young Africans hawajafanikiwa kabisa.
Very fit. Hawajafanikiwa. Walikuwa wanachukua mpira wa pili.
Yani hawajafanikiwa. Wale mipira ya pili pia ukute hata wa kwanza wanacheza wao, wa pili pia wanacheza wao.
Wa pili wanakuokotea kule.
Kwa hiyo physically maumbo pia yamewasaidia Aigle du Noir kuondoka, Aigle du Congo, yes, kumrazi, kuondoka na ushindi na pia kudominate mchezo kwa asilimia kubwa.
Yeah. Speaking of physical, muonekano, appearance. Ule muda wanafanya warm up. Kuna mtu nilikuwa nimekaa naye nikamwambia mzee, hivi vitu vinavyoonekana kama na uwezo wao wa kiufundi unakaribiana hata na jinsi wanavyoonekana, mechi tunayo.
Yes. Ndio. Yes, yani iko ndo kitu kikubwa ambacho mashabiki au watu wa soka inabidi wajue. Ukiona kuna kitu kinaitwa hizo technical ability, huo uwezo wa kiufundi.
Sawa.
Ukiona mchezaji ana uwezo fulani wa kiufundi, at the same time anakuwa very fit, hilo ni bomu linatengenezwa.
Ndio. Yes. Ni bomu kabisa.
Yani hilo ni bomu. Kwa sababu unaweza ukakuta mchezaji sawa ni very technical, lakini hana nguvu.
Yeah. Fitness iko chini.
Yani kuna kitu fulani kitapungua kwake.
Nguvu, okay.
Yes, ile nguvu labda ya kupambana kwenye Ukiangalia leo kati ya Young Africans na Aigle, Aigle wameshinda mapambano mengi sana.
Shoulder to shoulder zile. Igo,
Aerial duels, mapambano ya chini.
1v1 za kukimbia, yeah.
Ukiangalia hata goli la pili ni turnover ile.
Well, alinyang'anywa kwenye mbele ya D pale.
Watu wameenda wame win duel pale, ground duel.
Pigwa shoulder to shoulder moja pale.
Umepigwa shoulder moja pale, watu wametia chuma.
Watu wamechukua mpira.
Kwa sababu hiyo inaonyesha ni how they are very fit.
Yes.
Yaani wako fit kiasi kwamba yani wamewin mapambano mengi na wameshinda mapambano mengi. Kwa hiyo uwezo wa kiufundi binafsi, kipaji binafsi hakikufikishi pale.
Okay, yeah, okay.
Are you fit? Uko fit kupambana? Kwa sababu football ni game of contact.
Kuongezee. Watu watakugonga mzee.
Watu watakugonga, watu watakufika. Kwa hiyo sasa ukishakuwa fit, then una hiyo technical ability, utacheza popote na timu yako itakuwa tishio sana.
Okay.
Hata kwenye na naiona Aigle du Congo ikiwa tishio sana kwenye Champions League msimu huu.
Yeah, itafika mbali.
Yes, yani naiona imepangiwa, I think ni APR. Yes, kitu kama ni APR.
Goli wanayo.
Naona kuna kitu wataenda kukifanya kwa sababu wachezaji mmoja mmoja wana vipaji vikubwa. Apart from vipaji, wana energy.
Yes. Bwana, dakika 85 ndo tutafika dakika ya 5.
Yani wana energy ya kutosha. Kama dakika ya 5 kuna fullback wao mmoja wa kushoto yule Gabriel.
Yeah.
Yani dakika ya 80 plus nilikuwa namuona anafunguka.
Anaomba la.
Yani hadi unasema hii dakika ya 15 au ya ngapi?
Mpaka mpira ndo unaanza.
So unaona kwamba wako very fit na pia technical ability yao imewasaidia kwenye kutimiza mbinu zao za mchezo wa leo.
Inawezekana Young Africans wamekutana na level ya juu sana baada ya kutoka kwenye maandalizi yao ya pre-season, ambapo ingetakiwa labda iwe tofauti, labda wangetakiwa watafute mechi ambayo timu kidogo ya daraja la kati kabla ya kukutana na hii timu. Unafikiri that's the case? Au iko kipimo tu sawa?
Of course, kwa kuwa ni tamasha na kama mwalimu naamini kwamba aliridhia mpinzani ambaye amekuja, kwa sababu haiwezi from nowhere tu mwalimu akaambiwa tunakuletea mtu fulani, yeye akasema it's okay, no.
Yeah. Okay. Akasema
Kwa hiyo naamini mwalimu aliridhia ili aweze kuexpose timu yake, aweze kuexpose timu yake aone makosa yatakuwa yako wapi, kwa sababu Young Africans toka anze pre-season amecheza mechi sawa, lakini ni za indoor.
okay. Okay. Yeah. Saindo na timu ambazo wanacheza nazo
Amecheza na Kigamboni United ambayo imebadilishwa ni B19 ambayo imebadilishwa jina sasa hivi Kigamboni United. Wamecheza na Magereza Da, game zote wameshinda goli 6 sijui 7, lakini hizo mechi hatukuziona, hazikuonyeshwa.
amecheza na Magereza, yes. Goli nyingi, yes. Yeah. Hatujaziona.
Kwa hiyo hiyo inamaanisha nini? Kwamba hatujui walikuwa wanachezaje, hatujui wapinzani walikuwa wa aina gani, lakini ukiangalia wapinzani sio washindani halisi wa Young Africans.
Yep. Yeah. Absolutely.
Yes, sio washindani halisi wa Young Africans.
Hata wakaribii yani.
So na imani kocha mwenyewe baada ya kuambia utacheza na Aigle du Congo akasema it's okay, ili niweze kuona je, nimecheza na hawa nimeshinda 6 nimeshinda 7.
Yes.
Hebu ngoja nijaribu kuongeza kipimo fulani kwamba je, nikicheza na mpinzani wa aina hii it's okay kwamba nita dominate kama nilivyo dominate huku.
Booster kidogo hii juu, yes. Kwenye mechi zingine, yeah.
Kwa hiyo sasa ameona kwamba kuna kitu anatakiwa aongeze.
Wanavuja.
Isingekuwa kama vile wanaenda kwenye labda game ya Ngao ya Jamii dhidi ya Simba, halafu wametoka kucheza na Magereza Da, unadhani ingekuwaje?
Yeah. Yes. Haifai. Haifai.
Imagine unaingia kwenye Simba na Yanga kama mechi ya leo, yaani ingekuwa ngumu, wangekuwa ni ovyo, lakini wameona kwamba aha, tukipata mpinzani wa aina hii tutadhalilika.
Ingekuwa ngumu. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hapo kocha atarudi kwenye uwanja wa mazoezi na kusema tuongeze kitu fulani, tupunguze kitu fulani na kwa ajili ya kuweza kupambana kwenye michezo inayofuata na mashindano husika yanayokuja mbele.
Okay.
Yes.
Okay. So ni kipimo sahihi kwa Young Africa.
Ni kipimo sahihi kabisa.
Ukizingatia na kinachofuatia hapa.
Ukizingatia na kinachofuatia ni kipimo sahihi, kwa sababu wangekuwa wanajilemaza na wanajidanganya, yes, kwamba
Angetakiwa wanajidanganya, okay.
tumeshinda 7, tumeshinda 6, alafu unaenda kukutana kitu kizito kwenye mchezo wa kimashindano.
Tuko vizuri. Yeah.
Yes, unajua hii ni tofauti kidogo na upande wa Simba.
Yep.
Simba, mashabiki wa Simba wameiona Simba yao.
Mara nyingi
Wamecheza mechi ya kwanza, mechi ya pili, mechi ya tatu, Mogadishu, Singida, El Merreikh, jana na Kenya Police.
Majamusi, Mogadishu City, Singida, Mereki, japo ilikuwa imefichwa fichwa na Kenya Police.
Yes, kwa ni mechi 5. Kwa kocha amekaa ameona na ni mechi, sio mechi kidagaa, mechi international zote.
Jaribu mechi mbinu mbalimbali. Zote ni isipokuwa ya Black Stars ambayo pia ni international technical.
Yes. Isipokuwa Black Stars, na ambao Black Stars pia technically ni wachezaji wazuri wa kimataifa.
Yeah. Wanacheza international competition.
Yes, kwa hiyo umeona kwamba kocha alishaiona timu yake na mashabiki walishaiona kwamba Simba hapa inabidi kiwe hivi, hapa kiwe hivi.
Yeah. Wanajua timu yetu
Wanaijua timu yetu iko hivi. Lakini upande wa Young Africans mechi ya leo ndio ime expose na kujua kwamba tukikutana na mpinzani wa aina hii inabidi tuende hivi, mechi itakuwa ngumu.
yeah. Mechi itakuwa ngumu.
Kwa hiyo hapo hiyo mechi ya Zanzibar, mechi ya Ngao ya Jamii, hiyo ni mechi ambayo Mwalimu atakayeingia na mbinu nzuri ataondoka na ushindi.
Yes. Yeah. Ataondoka na ushindi. Kwa sababu
Yes, kwa sababu mechi iko open kabisa. Hakuna ambaye anaingia kama favorite kwa asilimia kubwa.
okay.
Yaani wote wanaingia kama Yanga naye anaingia kama bado chemistry haijakaa vizuri, Simba naye anaingia kama vile muunganiko haujaa ule kama ambao wa msimu uliopita, labda bado fatigue ya, yes, bado analo.
Physics bado. Yeah. Japo kwa timu lake ile analo bado.
Yes.
Yeah. Well, so kwa mashabiki wa Yanga, ukiangalia mechi waliocheza, opponent waliocheza naye, nini ambacho unafaa uwaambie wananchi?
Ndio. Kwa upande wa mashabiki wa Yanga wasivunjike moyo wala wasione timu yao sio nzuri. Wana timu nzuri sana.
Oh, okay.
Ukiangalia wana kikosi kipana mno. Kwa sababu leo wamecheza wachezaji zaidi ya 20 na 23, 24.
Yeah. Almost 23, 24, yeah.
Yes, 23, 24 hivi. Na ukiangalia haya matamasha haya mabonanza ni kwamba kila mtu apate nafasi ya kucheza.
Cheze.
Ndio maana kikosi kilichoanza na kilichorudi ni tofauti kabisa, na baadaye kilichomaliza ni tofauti kabisa.
Na kilichomaliza.
Kwa hiyo sidhani kama kwenye mashindano inaweza ikatokea sabu kama zile 13 sijui 14.
Yeah. Yeah. Zote.
Hapana. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili,
Yes.
ukienda kwenye game za mashindano, obvious mwalimu lazima uwe selective.
Ndio.
Huwezi kwenda na kila mtu.
Select.
Kwa mfano kama mechi ya leo wamecheza upande wa kushoto alianza kijana yule ambaye kiasili sio beki wa kushoto.
Kulingana na game plan. Na yule hata yule winga yule very young player ametoka kwenye nani kina Muhsin, anaitwa Muhsin.
Yes. Yes, kina Mwijage alikuwepo. Yes, alikuwepo nani yule?
Yeah. Kuna yule ameanza winga moja anaitwa Mahsen.
Yes, ndio.
Yeah.
Kwa hiyo kutoka under 20.
Amepandishwa kutoka timu ya
Kwa hiyo unaona kabisa ni sio first 11 maybe au
yeah, yani maana yake aje apate combine ya timu ya kwanza na ya pili.
kila mtu acheze. Kwa hiyo wasione kama timu yao ni mbovu.
Okay.
Hapana. Pia kitu kingine ambacho wanatakiwa wajue, pre-season ni mwendelezo wa mazoezi yenye high intensity ambayo yanakuacha na fatiki kubwa, yanakuacha na uchovu mkubwa kwenye misuli.
Yeah. Okay. Okay.
Uchovu huo unakupelekea usio na ufanisi kwenye maybe kukimbia, kwenye kufanya movements zile, miili inakuwa bado haijafunguka. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hatujaiona ile Young Africans ambayo iko very quick after getting the ball.
Yeah.
Unajua Yanga ni timu nzuri sana kwenye kufanya transitions za haraka.
Yeah. Transition za haraka.
Ukiangalia Simba Yanga zilizopita kwenye misimu miwili mitatu, yani ni timu ambayo wachezaji wao baada ya kupoteza mpira wanakuwa wana react haraka sana.
Yep. Wana react haraka. Wana react haraka sana.
Wana react haraka, wana retain possession, then wanakushambulia hapo hapo.
Ah, counter.
Yes, at the point wamepata tu mpira, wanaenda na ile.
Wanaanza. Na wanakuja kweli.
Yes, kuna principle moja ya football wanakuambia defend as soon as you lose the ball and attack as soon as you get the ball.
Yeah. Okay. Okay.
Young Africans wana attack as soon as they get the ball. Yani
Yaani maana yake wafanyaje?
wanashambulia pale pale watakapopata mpira tu wanashambulia, haitegemei wapo kwenye shape gani.
Wanashambulia hapo hapo. Okay.
Yes, lakini ukiangalia leo walikuwa wao sasa ndo wanafanyiwa hivyo, yani ilikuwa ni vice versa,
Regardless. Wanafanyiwa, yaani wanatumiwa mbinu yao inatumiwa kuwazibu.
ndo ilikuwa vice versa.
Okay.
Wale Aigle du Congo ilikuwa ni kwanza they are very quick, yani walikuwa wako haraka sana kwenye kuwa press viungo wa Young Africans.
Yeah. Na wanajua kuretain mpira.
Ukiangalia na walijua ku retain, yani walikuwa Young Africans ile domination yao haikuwa kwa kiwango kikubwa, kwa sababu wale walikuwa wanafika, walikuwa na energy.
Yes.
Kwa hiyo wale wakianzisha tu wale Yanga wakianzisha tu Aigle wamefika.
Wanapresiwa. Na goli la pili ndio limefungwa hivyo.
Yes, ukiangalia goli la pili ni vile vile. Hii wameanza mpira, watu wamepress kwa nguvu, wamechukua, wamefanya turnover pale pale.
Pasi tatu.
Yes, pale pale tu watu wametia chuma pale.
Watu wameweka kwenye net.
Kwa hiyo kwa upande wa Yanga hatujaiona hiyo kitu. Inaweza ikana ikawa inatokana na miili bado haijafunguka kupata kile kitu wenyewe wanakuambia haijafunguka to the fullest.
Yes.
Yaani kupata kile kitu ambacho unakitegemea ukipate ndani ya muda mfupi hivi.
Okay.
Hapana, huwezi kukipata kwa sababu bado kuna fatiki hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo kadri muda unavyozidi kwenda unaona kabisa timu hizi zitajengeka zote tu, yani Simba, Yanga, yes, hakuna kumcheka mwenzie.
Yeah. Hamna kumcheka mwenzie.
Yes.
Okay.
Miili kishakaa sawa, watu wakishazoeana wakicheza mechi 3, 4, 5, 6.
Inakuwa tofauti.
Ah, mbona utawapenda kabisa.
Inakuwa na tofauti. Kuna mtu akawa anasema mbona mpira utembei? Yaani anaona kama mpira uko slow.
Ndio hivyo unaona kwa watu bado.
Watu bado. Nilikuwa nataka kuuliza kitu kimoja. Baada ya mechi, kocha Manqoba, wewe unajua kumsaja, mimi siwezi.
Yes.
Alisema hivi, timu ile ni very strong. Yaani timu sio timu aliyocheza nayo. Timu yao, yaani Yanga ni timu ambayo ni very strong na anatakiwa Yanga waivumilie kwa sababu ni timu ambayo ina uwezo hata wa kuchukua Champions League. Na akasema amefurahishwa na matendo mengi chanya yaliyofanyika na timu yake uwanjani. Ukilinganisha opponent waliocheza naye na performance yao kiujumla, unakubaliana na kauli ya kocha Reference hapo nataka ufanyie kwa timu ambayo umecheza nayo. Hatujafika kwenye upande mwingine. Fanyia reference kwa upande waliocheza nao. Wamefanya vizuri? Au nirudie?
Unajua yani nimekupata.
Okay.
Yani siku zote majibu ya kocha anavyoulizwa, yeye anatoa majibu anatoa majibu yeye kulingana na anavyoiona timu yake.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Okay.
Maybe alipoikuta, level ya fitness aliyoikuta wachezaji wake, time aliokaa na timu.
Ah. Right.
Yes. Kwa hiyo makocha ambao ni professionals, ukimuuliza swali, yeye anarifaa yeye timu alipoikuta maybe kwenye pre-season, anaangalia labda level ya fitness aliyoikuta na anaona kitu ambacho wamekitoa leo kwenye mechi ya leo na the way yeye alivyokuwa anategemea.
Yeah. Yeah. Right. Ndio. Ameikuta.
Yes, anaona labda this, haangalii matokeo.
Angalia
Yaani yeye haangalii matokeo. Maybe kichwani, yes, tofauti na mashabiki.
tofauti na mashabiki.
Kichwani kwake yeye kocha alikuwa labda anataka labda mpaka dakika 40 tuwe tumepiga cross mbili upande wa kulia, cross mbili upande wa kushoto, tuwe tumepiga penetration labda tatu kwenye half spaces.
Okay. Sawa. Sawa.
Maybe tuwe tumepiga labda tumefanya transition hivyo. Kwa hiyo yeye ameandika labda amenoti hivi kwamba mpaka labda dakika hivi itakuwa hivyo.
Nimefanikiwa hapa. Tick. Shap.
Kwa hiyo anaangalia ile imefanikiwa, imetokea, imetokea, anatiki, anatiki.
Imetokea.
Hamna goli hapo.
Hapo hamna goli. Yeye anaangalia deliverables.
Hapo hamna goli. Yeye anaangalia vile vitu ambavyo anatamani vitokee.
Amefanya.
Je, vimetokea?
Okay.
Kama vimetokea, baada ya mchezo lazima atakwambia nimeridhika na kiwango.
Anasema big yes. Timu yangu imeperform vizuri.
Yes.
Maana wame execute alichokuwa anataka.
Ame assess kitu ambacho alikuwa anakitaka na amekiona.
Kimetokea.
Kwa hiyo obviously atakuja ataweka tick kwamba hii timu yangu ni nzuri. Kwa sababu gani makocha wanakuwa hivyo?
Ndio. Okay.
Kwa sababu akikaa akifikiria like mchezaji unamtwisha mzigo mkubwa wa mazoezi, then amekuja kudeliver kitu cha aina hiko, basi hii timu ikitokea ikakaa mwezi mmoja wakapona maumivu yote ya misuli waliokuwa nayo,
Yeah. Yes. Wakarudi kwenye hali yao ya kawaida.
hii itakuwa balaa. Kwa hiyo ndo yes, ndio iko kitu ambacho kocha anakizungumzia.
Ndio maana nasema inaweza kuchukua Champions League.
Kwa hiyo kusema timu yake inaweza kufika mbali kwenye Champions League, very strong, inaweza kadominate kwenye Champions League msimu huu.
Ni very strong. Yeah.
Simkatalii. Ni sahihi kuzungumza hivyo kwa sababu ana wachezaji wenye quality kubwa ambao kama ikitokea wakapata chemistry nzuri kwa haraka, basi itakuwa ni timu tishio zaidi kwenye Champions League.
Okay. Naam. Okay.
Si vibaya kabisa.
Sio vibaya.
Yani yuko sahihi, yuko sahihi kwa sababu ukiangalia quality ya mchezaji mmoja mmoja wa Young Africans brother, quality ya mchezaji mmoja mmoja, the high standard, sio tu standard, yani wana high standard.
Yuko sahihi. Yuko sahihi. Hey. Wana standard mzee. Yeah.
Yani mchezaji mmoja mmoja standard yao ni kubwa mno. Ila tu mwisho wa siku ni kwamba je, utatengeneza timu iliyokuwa strong?
Hiyo ndio issue.
Hiyo ndo issue, kutengeneza timu.
Maana uchukue zile quality za mchezaji mmoja mmoja uziunganishe upate timu moja ambayo ni very technical, tactical.
Hizo pattern uziunganishe upate kitu kimoja ambacho ni kabisa.
Yeah. Well, kuna ambacho tumesahau kuhusu wale wa jamaa wa Kongo na wanakocha wa zamani wa Azam.
Yes, wana kocha zamani wa Azam Bruno Ferri.
Bruno Ferri.
Pia wana baadhi ya wachezaji ambao ni very experienced players.
Wewe kuna mtu kuna midfield moja hiyo kaka.
Yani ni X factor players. Kuna kiungo mmoja wa mpira pale.
Namba 12 mgongoni.
Yes, ya Zemanga, Zemanga Soze.
Zemanga Soze. Oya, brother.
Ya, na Simba Sports Club wanamkumbuka vizuri sana. Amecheza TP Mazembe, yes.
Unamkumbuka AC Vita Club?
Amecheza AS Vita Club, yes.
Yes.
Kama watakuwa na kumbukumbu nzuri, mechi ya Simba Sports Club na AS Vita ya kwa Mkapa, AS Vita alikufa goli 4-1.
Yes.
Hilo goli moja alifunga yeye.
Aliwatungua na turasta twake.
Alifunga, alimtungua Manula nje ya box mbali.
What?
Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anawapa utulivu sana.
Bonge moja la midfield brother.
Yaani ni kiungo ambaye alikuwa anaamua tempo ya mpira, yani wachezeje, yani anaamua tuchezeje.
Anaamua kama kushambulia nataka mimi.
Unajua kuna muda alikuwa ana press na watu wawili watatu, lakini huoni akiwa na wasiwasi.
Anachomoka tu anaondoka.
Yaani anatoka kwenye mfumo wa kuwa pressed, anapasia vizuri, anaondoka. Pia ni ile positioning yake ilikuwa imewavuruga sana wapinzani.
Brilliant. Akai katikati.
Yes. Akae katikati ya uwanja wala nini, anakaa kwenye zile kwenye pockets zile, anakaa kwenye yale mashimo ya kupokelea mpira kiasi kwamba ukitamani kwenda kumkaba umeshaacha pocket.
Okay. Yeah. Tayari huku anarudisha tu mali ndani. Twendeni.
Yaani ukitamani kwenda kumkaba umeacha eneo kubwa ambalo wao watalitumia.
Yeah. Very nice system.
Yes, kwa hiyo ni ukiangalia pia fullback wao wa kulia, fullback wao wa kushoto, yes, Mablich yule mtu kabisa, energy ya kutosha, winga zote mbili.
Beki wa kushoto Mablichi yule. Aliona anachwa na Kelvin Albert Kangala akamchungua. Wewe.
Yes, winga zote mbili kuanzia kapteni Manu Bola, mtu kabisa yule, mtu wa soka.
Balaa, oya. Jina lako. Okay.
Baadaye akaingia Jonathan Ikangalombo Kapela, amempima umri Zimbwe.
Ikangalombo. Mzee wa kudribble. Mara tatu si mbili.
Hadi Zimbwe akataja umri wake sahihi.
Zimbo unajua ameingia anacheza kidogo pale, ametoka anachechemea.
Oya, amkosi.
Ah, Jonathan Ikangalombo Kapela juu pale sasa.
Kawakimbiza sana.
Tony Talasi mwenyewe bwa mdogo miaka 20.
Kawatia mara mbili.
Yaani ni timu ambayo yani technically wako vizuri mno. Yaani ni timu ambayo kama wataendelea kucheza hivi, kama wataendelea kuwa hivi recruited hivi, tutaona surprise kubwa sana kwenye Champions League.
Yeah. Shughuli wanayo.
Sio siri. Yaani ni timu ambayo imekamilika sana kabisa.
Okay. Aya. Mimi sidhani kama kuna kingine kilichobaki. Weakness. Kuna udhaifu wote ambao umeona kwa wale jamaa, ambao mtu anaweza akasema akikutana nao akiutumia anaweza akawapunish?
Of course, weakness yao kwa upande wangu naona ni they are very quick of course, wako haraka, lakini sasa kuna time wakipata mpira wanashambulia kwa haraka.
Yep. Wana physique. Yep.
Sasa kuna time hata wakiwa wamepata mpira kwenye labda kwenye pressure nao hawawi, yani hawawi calm, wanashambulia pale pale kutoka kwenye yani wanakuwa na heka heka niseme, yani kwamba wakipata mpira wao huoni wakiwa wanachanga sana, hapana, yani na wao wanataka kuwa direct.
Yeah. Wanakuwa na heka heka. Okay. Wanataka kuwa direct.
Sasa sometimes ukipata mpira kwenye mazingira ya kutoka kwenye pressure inabidi kidogo na wewe utulie, yani utulie uwe calm, lakini wao hawana hiyo.
Especially kama upo kwako. Okay.
Kwa hiyo watakuja mara ya kwanza, watakuja mara ya pili, watakuja mara ya tatu. Sasa ikitokea wamepata watu ambao wa kupoza mashambulizi,
Yeah.
wakipata watu ambao watu wa kupoza mashambulizi wata struggle sana, kwa sababu wao wakipata mpira wanagawa, wakipata mpira wanagawa, wakipata mpira wanagawa.
Watautupa. Afu tutakuja.
Shida ya leo ambayo ulikuwa mnaona kama watu wanapishana, shida yao na Young Africans ilikuwa Aigle du Congo wakipata mpira wakigawa, Young Africans nao wanakuja wanagawa na wao, kwa hiyo wanakuwa wanagawana.
Yeah. Wanaugawa na wenyewe wanagawa tena. Okay.
Lakini ingekuwa yes, ingekuwa Young Africans kwamba Aigle du Congo wakigawa ile mali wanatulia, wanakuwa calm, wanaanza kupasia hivi pasi ndogo ndogo, wanakuja wanakuwa nani kabisa, inakuwa
Kwa hiyo kosa linasababishwa na kosa. Yeah. Okay. Kwa hiyo pengine ingewafanyia ugumu kidogo.
ingewawia ugumu kidogo.
Kwamba bana nyewe mkija kwa haraka sisi tunawatuliza.
Kama Young Africans sisi tunawatuliza, tunakaa nao sisi, mtasafa kidogo hiyo kabisa.
Utafuteni na nini? Ya, mchoke kidogo.
Ndio,
Maana wana miili mikubwa, watu wenye miili mikubwa wanaweza wakaona.
ndio
Okay, so hiyo ndio weakness yao. Wananchi, timu mliyokutana nayo ni opponent mzuri.
yao
Ilikuwa ni big game, Champions League standard.
kabisa.
Absolutely. So
Yaani kama tulikuwa tunaangalia game ya robo finali ya Champions League, nzuri mno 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 kabisa.
ilikuwa nzuri sana, ilikuwa nzuri sana. Yeah, credit of course by the way. Yeah, credit kwa wananchi na timu yao.